Unafahamu kutengeneza hesabu za mauzo ya duka? Video hii nitaeleza mambo ya kutafakari ambayo ni muhimu unapotengeneza hesabu za mauzo ya duka. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa taarifa ya mauzo ni muhimu sana unapotengeneza hesabu za duka. Biashara ya duka hupata faida kutokana na mauzo ya bidhaa za duka. Mauzo yote ya duka ni lazima yakatiwe risiti ambazo hatimaye hutumika kutengeneza taarifa ya mauzo ya biashara ya duka. Sasa naona nionyeshe mifano. Kuna mifano mingi ya risiti ambazo zinatumika kwenye biashara. Kuna risiti ambazo unaweza ukanunua kutoka kwenye duka la stationery, kuna vitabu wameshachapisha, kwa hiyo unanunua, unaweza ukatumia kama ni risiti kwa ajili ya mauzo ya bidhaa au huduma. Lakini kuna risiti nyingine zinatokana na mashine hizi ambazo zimepitishwa na mamlaka ya kodi, yaani Tanzania Revenue Authority TRA, na hizi ndio zinaitwa EFD. Kwa hiyo zile unaweza ukatumia risiti zake. Lakini pia kuna mashine nyingine unaweza ukanunua ambazo zinatumika kwa kuuza, yaani kila unapouza bidhaa na nini, hiyo mashine inatoa risiti. Sasa kwenye picha hapo zinaonekana risiti zinazotumika ambazo unaweza ukazipata ukazitengeneza, lakini pia nyingine ukatumia kompyuta, ndio kama hivyo na zile za mashine. Mifano ndio kama inavyoonekana hapo kwenye video. Sasa naona nionyeshe mifano ya kutengeneza taarifa za mauzo ya biashara na hasa biashara ya duka, na hii inafanyika kwa kutumia risiti kama nilivyosema. Zile risiti zinazotolewa kwa watu unaowauzia bidhaa ndio zinazotumika kutengeneza hiyo taarifa ya mauzo ya duka. Sasa nimetoa mfano hapo ambapo inaonyesha mfano wa mauzo ya duka la Bwana Mangi, ambapo yeye ana biashara ya duka la nguo. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, huo ndio mfano wa taarifa ya mauzo ya biashara ya duka ya siku. Mfano wa pili ni wa taarifa ya mauzo ya duka ya wiki. Sasa kama unavyoona hapo kwenye picha, mauzo ya wiki taarifa yake imegawanyika katika kila siku, yaani kuna mauzo ya siku ya Jumatatu, mauzo ya siku ya Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili, na kila siku inakuwa na mauzo yake. Na mwisho wa wiki sasa ndio unapata mauzo ya wiki nzima kutokana na biashara ya duka. Sasa mfano ndio kama huo ambao nimewaonyesha. Mwisho ni mfano wa taarifa ya mauzo ya mwezi. Na taarifa ya mauzo ya mwezi ina columns 4. Kila kolamu inawakilisha wiki. Kwa hiyo kwa mwezi kwa kawaida huwa kunakuwa na wiki 4. Sasa kuna wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu na wiki ya nne. Na ingawa kuna miezi mingine inafika mpaka wiki 5. Kwa hiyo kila wiki Kuna idadi ya mauzo kama inavyoonekana kwenye video, na mwisho wa mwezi ndio unaweza kupata kiasi cha mauzo kilichofanyika kwa mwezi. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza jinsi ya kutengeneza hesabu za mauzo ya duka. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku.